Nia moja, taifa moja.
Mtazamaji wa Nia24 TV, hapa ni katika eneo la Mzinga pembezoni kidogo mwa bwawa la Mindu ambapo moto huu umezuka hapa tangia jana majira ya saa 1 usiku, ambapo mpaka sasa jitihada zinaendelea. Kama unavyoona zimamoto na uokoaji wako hapa, lakini pia jeshi la wananchi wako hapa kuhakikisha kwamba moto huu unaweza kudhibitiwa. Tumezungumza na kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Morogoro, naye akawa na haya ya kusema juu ya chanzo cha moto huo. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia24 TV.
Kwa majina naitwa Emmanuel Ochieng, ni mkaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pia ni kaimu kamanda wa mkoa wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Hapa kama unavyoona hapa tuko eneo la tukio, maeneo ya Mindu karibu na kambi ya jeshi la Mzinga, kambi la Mzinga la Jeshi la Wananchi. Na hapa kama unavyoona, jana tukio hili ambalo tulipata ilikuwa ni saa 2:55 usiku. Na baada ya kupata taarifa, askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliweza kufika kwenye eneo la tukio haraka sana jana, wakiungana pia na askari wa Jeshi la Wananchi ambao wako maeneo ya kambi ya karibu hapa. Jana walijaribu sana kupambana kuhakikisha kwamba moto unadhibitiwa, na tuliweza kuzuia moto usiweze kusambaa maeneo mengine ambayo yalikuwa bado hayaathirika. Lakini baada ya hapo tukawa tumefanikiwa kupunguza ukali wa moto muda wa saa 7 kuelekea saa 8. Kwa hiyo tulitumia takriban masaa 5 kuweza kudhibiti huo moto. Lakini kama unavyoona moto uliweza kuathiri pakubwa sana kama unaona maeneo ya misitu, lakini pia maeneo kama haya hapa. Kwa hiyo kunaona upepo unaovuma na vitu kama hivyo, kuna baadhi ya visiki bado kwa vijazima vizuri, inawezekana pia moto kamaje ukawa umeendelea kusambaa. Lakini kama unavyoona vijana wako site hapa na wako field wanafanya kazi, wanazima moto na tunaendelea kudhibiti. Lakini pia upande wa pili pia kuna wenzetu pia tunazidi kupambana nao, tunakutana nao katikati. Kwa hivyo kama unavyoona athari ni kubwa sana na maeneo yaliyoathirika pia ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kudhibiti na madhara ambayo yametokea ni makubwa sana na mazingira yameharibika kama unavyoona. Kwa hivyo ni warai tu wananchi wa Morogoro. Tunatambua sasa hivi ni muda wa kiangazi. Na wananchi wengi sasa hivi wanachoma mazingira wakidai kwamba wanaandaa mashamba. Sidhani kama ni afya au ni vizuri kuteketeza mazingira kiasi tunavyoona hivi kwa ajili ya kuandaa mashamba. Ni haramu na ni tendo ambalo sio nzuri sana. Kwa hivyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatutasita kuchukua hatua kali. Na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwatafuta hao waliosababisha hili tukio, ili hatua kali zichukuliwe dhidi yao na iwe funzo kwa wengine ambao wanatafanya vitendo vya uchomaji wa mazingira kama haya.
Naitwa Brigadier General Hamisi, meneja mkuu wa shirika la Mzinga. Jana mnamo mida ya usiku kuanzia saa 2 kulitokea moto kwenye eneo la kuzunguka bwawa la Mindu. Sisi kama wadau tunaokaa karibu na bwawa la Mindu tulipewa taarifa na uongozi wa mkoa na wilaya kwamba kuna moto kwenye bwawa la Mindu. Kwa hiyo kuanzia jana mida ya saa 3 tulihusika kwenye kuzima moto huo mpaka mida ya saa 8 usiku ambapo tuliweza kutuliza. Ingawa leo tena baadhi ya maeneo yalianza tena kuwaka upya. Kwa hiyo tukajipanga tena tukaja tukashughulika na kuzima moto huo. Kama mnavyoona sehemu kubwa tumeshaudhibiti, vimebaki tu ni vieneo vidogo vidogo ambavyo tunavimalizia. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa sahihi, nadhani mtapata taarifa zaidi kutoka kwenye uongozi wa mkoa. Sijui kama kuna swali lolote.
Swali labda pengine haya maeneo ya mashamba labda yanamilikiwa na jeshi au mnaweza kujua tathmini ya maeneo ambayo yameathirika?
Kimsingi haya maeneo yote yako chini ya MORUWASA kwa sababu kitaratibu mita 500 kutoka kwenye bwawa yanakuwa yako chini ya bonde pamoja na watu wa MORUWASA. Kwa Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanajiiba kuja kulimalima, lakini kimsingi haya maeneo kwa taratibu na sheria hayatakiwi kulimwa kwa sababu ni sehemu ya bwawa la Mindu.
Na upande wa jeshi ni makundi yapi ambayo yameweza kushiriki katika uzimaji wa huu moto?
Uzimaji wa moto usiku ulishirikisha wanajeshi, lakini kwa leo asubuhi tumeshirikisha wote sasa taasisi nzima. Tuna watumishi wa umma, tuna maafisa na askari pamoja na vijana wetu vile vile wa VETA ambao wanasoma chuoni, sababu ilikuwa ni kampeni ya pamoja kuhakikisha kwamba moto huu hauendelei.
Maximum kama watu wangapi?
Kwanza jana ilikuwa karibu 150, nadhani leo waliongezeka tukawa watu karibu 200 na kitu.